Karibu tena kwa mara nyingine nikualike katika purukushani za hapa na pale kuelekea kuanza kwa ligi. Maanake tukisema kuanza kwa ligi, ufunguzi wake ni mchezo wa ngao ya jamii. Mshindi wa tatu ni saa 9 kamili alasiri, lakini baadaye saa 1 kutakuwa na mbungi la dabi. Karibu tuzungumze Kiingereza cha Kihaya kutoka kwa Lina Yanga, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lina, how are you?
I'm fine.
You're good.
I'm good.
Welcome Tanga.
Thank you. It's not the first time. This is the second time in Tanga. But I can just ask you one question. How do you judge people who say I'm speaking broken? You don't know why? I will just tell them. Let's talk about the match of today.
Eh?
Yeah. Do you?
Yaani wao wanavyosema kwamba unaongea ndivyo sivyo, ipo siku yao.
Yes. Ipo siku yao.
Tuambie namna ambavyo umejiandaa leo, mechi fulani hivi ngumu sana kwenu, anasema hivi.
Hivi unaona? Hebu nisikitike kidogo.
Kwa nini unasikitika?
Tusikitike. Wala Yanga kama upo karibu usisahau kuweka comment. Hebu tusikitike kidogo. Tuwasikitikie wanaosema mechi ni ngumu. Hivi umeona mpira uliochezwa Singida pale? Watu wanakanyaga mpaka nikawa nasema kumbe huyu refari ni Mkuria. Mkuria mpaka aone umeumia, mpaka uvuje damu uwanjani. Ndio alichokuwa anasubiria yule Amina. Ndio alichokuwa anasubiria watu wavuje damu.
Mwamuzi Amina Kiando alipepesa kwenye ile mechi.
Alipepesa. Sasa hicho ni cha kuuliza. Alafu niambie wanacheza mpira Simba? Are you serious? No, there is no football there.
Si walikuwa wanacheza kwa mtego, yani walikuwa wanawatega nyie.
Eti walikuwa wanatutega nie. Hivi sikia nikwambie. Kwanza ni first of all, yani hili ni dukuduku liko moyoni. Very good. Unaona wachezaji wa marefali kama Rukia, ne? Rukia, Jones ya Rukia. Huko amepata tuzo ya refa bora. Ameenda FIFA kufanya mtihani akafeli. Unaona wana nimeyapata.
Wewe umeona nani? Majibu yake umeyapata wapi? Wapi?
I'm sure. Yeah.
Wewe majibu ya FIFA kwamba amefeli umetoa wapi?
Let me show you the evidence. I will show you the evidence later. Let's not talk. Ndio hivyo kwa.
Yaani kwa hiyo wataka uniambie wale watu wa FIFA kule wanavujisha matokeo?
Sio, wanavujisha matokeo, wanakujaji kadiri unavyo perform. Huwezi kuja kuperform ovyo ovyo uwanjani alafu kaniambia hivi eti wewe ni referee. Referee unachezesha mchezo wa vile Singida unawanyima goli. Are you serious? Mimi hakuna referee marefari wa kike hao. Si wakae nyumbani tu waolewe wachumba tu hao wanakuja kuchezesha nanili.
Wewe acha kudhihaki. Hizi kazi kwanza kwa nini zifanywe na wanaume peke yake? Wanawake wanaweza.
Sio wanaweza ndio, fanya basi the thing which is light. Don't do sraga sraga things in the pitch. Wakae kama hawezi wakae watulie waolewe tu. Wasije kutuchezeshea upumbavu hapa.
Yaani wewe hujapenda.
Yaani mimi sijapenda Singida, kwa nini wawanyime watoto wa watu wawanyime? Why? Why not them? Tungekuwa tunacheza nao finali afu unakuja kuniambia ni refa.
Siliamuliwa ni offside.
Wakaolewe bwana, tuachane nao.
Hebu tuambie namna ambavyo mnadhani kwamba Simba kwenu itakuwa rahisi kupata ushindi.
Kwanza ninavyoona inaenda kuwa rahisi kwa sababu hawana kikosi, yani kikosi chao hakitofautiani na cha mwaka jana. Yani mwaka jana unaweza kusema ni bora.
Ma MVP wote hawa walioingia.
Ma MVP waga kuna vya MP. Umeona sasa mimi nataka nikwambie kidogo. Wangekuwa wanacheza mpira ule wa Singida ungewajaji. Wasingeenda mpaka penati. So walikuwa sio mtego.
Tego. Yaani ule ndo mchezo wao.
Just let me tell you. After the match, come and interview me and see me, was it a trap or not? Njoo uniulize. Mimi nakwambia Young Africans tunaenda kucheza mpira, tuna Yao Kasi, ingawa Skudu hatocheza. Alikuwa na injury, Akamiko alitumwa amuumize, lakini hakuna
Tumwa na nani bwana wewe, watasema mwenyewe pancha yule.
eti pancha. Are you serious? Sisi hatuna pancha pale. Hatuna pancha. Sisi tuna akili nyingi sana kusajili wachezaji. Wanakuja kukuofa vitu ambavyo ni vizuri. Wewe umeangalia ile mechi ya Azam na Yanga.
Nimeangalia vizuri kabisa dakika zote 90.
Dakika 90 unatuletea mabondia uwanjani baada ya kutuletea wachezaji. Kuna bondia sijui yule mchezaji ni bondia, mimi hata namshangaa.
Nani bondia sasa? Yule mchezaji tena striker yule. Sio aloingia dakika za mwisho mwisho.
Sikumuona hakushika hata, hakupata hata mpira, hakushika, hakugusa.
Aligusa.
Tatizo na wewe unawatetea au na wewe uko
Mimi siwatetei, mimi sinaongea ukweli.
upande wa pili wewe.
Mimi naongea ukweli wa kile kilichotokea.
Wewe kula chuma wewe, kula chuma tu aise. Kula chuma wewe mwandishi, unawatetea.
Kwa hiyo wewe ukuta wa Yeriko unadhani kwenu nyie washambuliaji wenu watakuwa rahisi kuupita?
Sasa mimi nikwambie tuna Max. Hivi ulikuwa unaona Max kazi anayoifanya?
Balaa, ana hatari yule.
Ana hatari yule. Nzengeli we. Nzengeli we utaua we. Nzengeli. Ana ukuta nani yule Yao Kasi, Mungu wangu. I once said tulikuwa kuna Max, kuna Yao Kasi na Gift. Niliwahi kusemaje?
Yao Kouassi atakuwa anapanda, ana kasi kubwa, anapandisha mashambulizi kushoto kulia. Alafu then Max na kazi ameifanya ipasavyo, ana maximize all of these people who will be coming to the friction of Yanga, ana maximize na kuwa minimize, anawapeleka upande wa kushoto. Ndo kazi anayoifanya. Ukimuona pale uwanjani yupo kwa ajili ya kustabilize the team, how it will go forward, how it will go backward. Hadi anacheza yani ni kiraka yule, anacheza huku pa pa, yani mpaka una enjoy. This is football. This is what we call Young Africa.
Kwa leo mnakwenda kuenjoy football.
Tunaenda kuenjoy football. Hao wengine wanaenda, unaona, hebu kamera onyesha wanaoongoza kwa jezi hapa ni akina nani? Onyesha tu. Yaani wewe jaribu onyesha, onyesha.
Gani? Wewe unatumia takwimu gani?
Angalia 1 3 4 5 6, ona 6.
Ila kweli bwana, hapa naona yani wao wanahesabika.
Niambie wako wangapi? Niambie Simba wako wangapi hapa? Wameshajaji matokeo.
Lakini hapa tu kuna wengine wako kule.
Au twende, unabisha? Twende mpaka huku kaone. Tunawahesabu, wanahesabika, I'm telling you. They accountable, wameshaogopa,
Hata shida ni nini mpaka wanakuwa wachache? Au viingilio hawajazoea?
na vingine umeona juzi walivyoviweka. Unaenda kumwangalia mtu anakuchezea danadana, haiwezi yenyewe. Nikamwambia hivi vitu viachieni wakina Skudu jamani, mtaaibika. Ni tamasha kubwa. Other team are watching there outside. Wewe unakuja kucheza danadana inadondoka. What is that? Unatuletea albino wamevaa Pampers. Ni maonyesho gani kama sio kuziaki?
Bwana, neno lako la mwisho Lina.
Mimi na ushindi mbili kama sio mbili moja. Yani we need 3 points and we are going to take Trembo Community Shield. We are taking it. Believe me or not, I'm swearing to Jesus ya Tanga. Haki ya Mungu kudadeki wala tusiposhinda mimi nakufa. Nawapenda tawi langu la gerezani Kariakoo, I love them. They support me until I'm here in Tanga. Nawapenda sana gerezani walipo wapige kelele.
Malize sauti bado siku
Nitapiga kelele gerezani.
Yeah.
Gerezani Kariakoo, piga kelele.
Haya bwana, niwaache mkajiandae na kushangilia.
Niache vizuri, niage vizuri basi in English.
Nikuage.
Just say I have give me a farewell to win the match.
Sasa wewe si mimi nataka kila laheri, nakutakia kila laheri. All the best.
Okay, thank you. Thank you very much.